Mafuta yamefuata nini Zuchu? Haya mambo ya mafuta yamefuata nini? Mambo gani?
Kwenye party, yani kwenye party ulivyoenda sasa.
Hayo mambo sio unafanya kina Didi, waulize walikutana na kina Didi. Mimi mambo hayo sijui.
Kama unavyojua, msanii wa mziki na mwanabiashara wa Marekani anashikiliwa katika gereza la Metropolitan Detention Center huko Brooklyn kwa madai ya kujihusisha na biashara za kingono na usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya biashara hizo chafu za kingono. Ikumbuke kwamba msanii au rapa huyu Diddy amekuwa na tabia ya kualika wasanii mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti za ulimwengu. Wasanii wa Afrika waliowahi kutembea nyumbani kwake P Diddy ni ikiwemo msanii kutoka na huko Nigeria maarufu kama Burna Boy. Kama unavyojua, Burna Boy amewahi kushinda tuzo za Grammy Awards nyingi, hivyo inasemekana P Diddy ndiye alihusika katika ushindi wa Burna Boy. Vile vile wasanii kama vile Wizkid na Davido waliwahi kualikwa nyumbani kwake Diddy na P Diddy mwenyewe. Halafu bila kumsahau msanii wetu pendwa Afrika nzima toka hapa TZ, Diamond Platnumz. Diamond ameweza kufunguka ni kipi kilichotukia chumbani kwake Diddy, huku pia aliyekuwa videographer wake Diamond ameweza kutia neno. Kwenye interview yake ya hivi karibuni, Alikiba ameweza kuwatania wale wote wanaosemekana walihusika kwenye mafuta yake Puff Daddy ama ukipenda Diddy. Hii hapa video ya Alikiba akiwatania wasanii wenzake kina Diamond kuhusu mafuta ya Diddy. Tuachie maoni yako kwenye comment section na usisahau kulike na kusubscribe channel yetu ya The Statesman TV. Mimi naitwa Simba King TZ. Kwa heri na karibu katika video ifuatayo.
Ni fan of Snapchat.
Hiyo story unatuambia ya Diddy.
So naona zina pop up nyingi sana za Diddy. So naangalia nasoma nakuta kuna details nyingi. Kuna watu gani jamani?
No.
Hapana. Kwa nini? Mimi sihusiki.
Karibu watu wengi Diddy. Karibu watu.
Kwa nini kawafanya hivyo?
Eh?
Alafu wengine wanasema kabisa vitu vya siri.
Shetani tu alikuwa na hela.
Kwa nini vitu vya siri?
Alikuwa na
Wewe unakutana na star alafu unasema vitu vya siri gani?
vitu vingi vilitokea lakini ndani kule hakipostiki.
Havipostiki huko.
Sasa vitu vya siri mtu anajazia tu. Kwa nini vya siri?